Ad-dalilu thalith, dalili ya tatu juu ya uwajibu wa kufuata manhaj as-salafi. Qala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah, anasema Umar ibn Abd al-Aziz Allah mrehemu, sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatu al-amri ba'dahu sunana, ameweka Mtume sallallahu alayhi wasallam na viongozi baada yake sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana sunna zake na maswahaba wana sunna. Al-akhdhu biha tasdiqu li kitabillahi azza wa jalla, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kusadikisha kitabu cha Allah azza wa jalla. Wastikmalun li ta'ati Allah, na ni kutaka kukamilisha, bali ndio kukamilisha kwenyewe utiifu wa Allah, ni ukamilifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatan ala dinillah, na ni nguvu juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo utashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kukisadikisha kitabu cha Allah na kukamilisha utiifu wa Allah, na ni nguvu katika dini ya Allah. Man amila biha muhtadiyan biha hudi, mwenye kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume na masahaba zake akiwa anataka aongoke, akawa anataka uongofu kupitia sunna za Bwana Mtume na masahaba, basi ataongoka. Kama unataka uongofu, pitia katika sunna za Mtume na sunna za masahaba. Waman istansara biha mansurun, na mwenye kutaka nusra kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atanusuriwa. Waman khalafaha, lakini yule ambaye atakengeuka akaziacha sunna za Mtume na masahaba zake, ittaba ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefata kinyume cha njia za waumini. Ambapo unapokuwa unataja waumini moja kwa moja wanaingia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio waumini wa mwanzo wa kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo wewe utakuwa umeachana na njia ya waumini. Wallahu Allahu ma tawalla, na yule atakayeacha njia ya masahaba Allah atamwelekeza huko huko alikoelekea. Haya ameyataja, hii riwaya ameipokea au athar ameipokea al-Imam Abdullah ibn al-Imam Ahmad katika kitabu chake As-Sunnah. Kwa hiyo mwenye kuacha mwenendo wa masahaba na as-salafu salih atakuwa ameacha njia ya waumini na Allah atamuelekeza huko huko alikoelekea. Naam, man khalafa hadiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuacha mwenendo wa masahaba mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadiya ashabi, na mwenendo wa masahaba wake, wallahu Allahu ma tawalla, Allah atamwelekeza huko huko alikoelekea. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yushaqiqir rasul, na yule mwenye kumwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, Na akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko alikoelekea katika upotevu. Wa nuslihi jahannam, si hivyo tu, akhira tutamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mafikio mabaya. Kwa hiyo katika kufata sunna za mtume na sunna za masahaba zake, ndani yake kuna kuongoka, lakini ndani yake kuna kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.